Chukue nafasi kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi, toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi, toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibazi.
Mtazamaji wa Star TV, karibu sana. Karibu kwenye kipindi cha Tanzania kinachoruka hapa kila siku ya wiki saa 12:30 hadi saa 1 kinachoitwa Minibuzz. Kama ufahamu harakati hizi, Minibuzz ni kipindi pekee Tanzania kinachoruka mara mbili kwa siku hapa Star TV saa 12:30 hadi saa 1 usiku na kurudiwa tena siku hiyo hiyo saa 5 hadi saa 5:30 hapa Star TV. Jina langu ni Daniel Kijo na niko na mwenzangu kwa miaka mitatu anayeitwa nani?
Ninaitwa Bibi Kiroboto aka na mvuto, niko ndani ya Minibuzz. Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi kisha uongee nasi kwa mambo yanayokugasi, alafu unatoa hoja.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza umefika tuweze kuanza kuongea, kujadili na kujua Watanzania wana hoja gani juu ya hili swala. Bibi, tunaongelea nini kwenye mada ya kwanza?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema kazi za Trademark East Africa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nini?
Exactly. Bibi, hii shughuli ya kujumuika nchi zetu tano za Afrika Mashariki imekuwa ni ya kihistoria. 77 tunajua iliyotokea, lakini miaka karibuni tumeamua kurudi tena na tumeshafika katika level ya pili katika hii process ya integration. Kwa hiyo kuna watu tofauti wanaoshiriki kuwezesha hii integration kufanya, serikali za nchi tano, kuna agencies tofauti na taasisi tofauti. Kwa hiyo kuna taasisi ambayo inahusika sana inaitwa Trademark East Africa wanaofanya haya maswala. Tukasema hebu tuongee na Watanzania wanaifahamu hii taasisi, shughuli zake ni zipi, shughuli zake zinasaidia vipi kuwezesha au kusaidia jumuiya kuweza kufanya kazi vizuri na kadhalika na kadhalika.
Mimi ninavyojua huu ni muunganiko wa nchi tano za Afrika Mashariki ambazo ni Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda.
Naam.
Na malengo yao huwa ni kushirikiana katika masuala ya biashara na kusaidiana katika masuala ya kijeshi, kujilinda kutokana na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kushambuliwa kutoka nchi zingine za nje.
Lakini vile vile nimesikia siku za karibuni kwamba kuna nchi nyingine ambazo zinataka kuingia kwenye jumuiya licha ya hizi ambazo tano zipo. Kuna wengine nimesikia kama Southern Sudan kule Sudan ya Kusini, na wenyewe wanataka kuingia. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho zaidi ya biashara ambacho kinaweza kikapatikana katika tukiwa wengi, na kwamba labda soko litakuwa kubwa na vitu kama hivyo. Na hawa Trademark nimewasikia Trademark walikuwa wanazungumzia masuala ya kuhamasisha vile haya masuala sasa ya jumuiya yaweze kwenda kwa haraka. Nafikiri katika sasa kukubaliana huku labda kuna mambo mengi mengi ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi, na wao labda sasa wanakuja kutoa mchango wao labda katika kusaidia vitu kama hivyo nafikiri.
Kwa mfano tukiangalia muungano wa Afrika Mashariki, wasingeweza kujiletea maendeleo kwa kila nchi, kila nchi kujiendeleza kivyake. Kwa hiyo wakaona wawe pamoja, washirikiane, vitu vingine vifanyike. Kwa hiyo taasisi kama hizi kama ya Trademark ni kitu ambacho kinaweza kikasaidia serikali kwa mkono mwingine kufanikisha yale malengo ambayo serikali kwa wakati mwingine haiwezi kafanye ikatimiza. Kwa hiyo swala kama la non-governmental organization kama Trademark ni kitu kizuri sana katika umoja wa nchi fulani.
Pia katika research yetu nilisikia kwamba wao wanashirikiana pia kurahisisha shughuli za pale bandarini. Kwa kama kuna changamoto bandarini, kwenye mipaka, vikwazo, unaambiwa labda unahitaji ujaze fomu 10. Wanaweza kusema hapana, watakupa fomu moja ambayo ina vitu vyote, badala ya fomu 10 ujaze moja. Kwa hiyo wanatafuta njia za kurahisisha biashara.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa naona kwamba kama muungano huu wa East Africa huu na wa Mashariki huu, kwa kweli kama Watanzania tu ni wazi kwamba tuweze kuendelea kuelimishwa ili tuweze kujua fursa zetu kuzitumia pale bandarini.
Okay. Safi sana. Wakati wa kile kipengele ambacho nakipenda sana ambacho kinaenda na kumulika mhusika kuhusu mada tunayojadili, mtu anayefahamu mada hii, ila tupo ndani kidogo wa mada hii sisi kwenye basi na nyinyi mnaotazama, afu tunarudi na kujadili. Tunaita kipengele hichi Zama Ndani, Wazungu wanasema zoom in. Kwa hiyo hebu tuzame ndani tumsikie dada Pamela ambaye anafanya kazi Trademark. Tunaenda kufanya interview alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Trademark East Africa is a multi-donor funded organization whose main objective is really to increase trade, working with a range of partners, private sector organizations, civil society organizations, and government. And our aim is really increasing trade through removal of trade barriers, looking at increased market access, and improving the trading environment, and also looking at competitiveness of products. So by pooling resources, you're actually able to bring together more resources, create the critical mass necessary to then implement a wide range of programs. And also it's important to state that we are actually a regional organization, regional in the sense that we have offices in all EAC partner states, as well as an office in Arusha and a small office in Juba. And our head office is in Nairobi. We work in, maybe I can really say in four broad areas. Four broad areas looking at reduction in transport costs or trade costs specifically. And there we're looking at establishment of one-stop border posts, for example, which are really meant to reduce the transit time across borders and also making transit much easier and reducing the cost therefore. It contributes to trade promotion, trade facilitation, which is really what one of the aims of regional integration is to increase trade, and that is the overall objective, obviously, of Trademark as well. Of course, there are challenges, but I think on the whole, there are definitely opportunities that can be explored. And this is really what one needs to look at. But of course, key to that as well is ensuring that the trading environment allow people to take advantage of those opportunities. And this is where, again, as Trademark, we work with our partners to remove those barriers, to improve efficiency, and to really, reduce the transit time, reduce the transit costs, transport costs, trade costs in general, which are also an inhibiting factor. So removal of non-tariff barriers, for example, can be a significant contribution towards further exploration of opportunities that are available under regional integration.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumeibuka kutoka kwenye zama ndani, tumemsikia dada Pamela akitupa undani. Alikuwa anaongea Kiingereza, lakini kama ulivyoona pale kuna tafsiri pale chini kutusaidia. Kwa ujumla, shughuli ya Trademark kwa jinsi nilivyomuelewa ni kurahisisha biashara kati ya hizi nchi tano. Unajua kwenye biashara kuna unaweza kwa safari yenyewe ikawa ndefu, barabara mbovu. Ukafika pale kwenye mipaka unataka kuvuta, saa nyingine kwenye mipaka malori watu wanakaa mpaka siku wiki moja wanasubiri kuvuka kwa sababu karatasi labda imepelekwa Kenya mpaka irudi. Kwa wao kazi yao ni kurahisisha, kutengeneza mbinu ambapo ukifika pale bandarini mzigo wako ukaguliwe haraka, uwe na karatasi ambayo ikilabda kaguliwa hapa Kenya na Tanzania ni unatumia karatasi moja, au kama ni kulipa kodi na risiti ulipishwe risiti moja. Kwa hiyo ni kutafuta njia za kurahisisha biashara kati ya hizi nchi tano. Masoko tofauti, hapa bidhaa hapa ya Tanzania waipeleke wapi Kenya, na ikifika Kenya nani, kwa kurahisisha wale wafanyabiashara kuweza kufanya shughuli zao.
Kama sisi kina mama tunatakiwa tuwe tufanye biashara na sisi tujiwezeshe.
Inaweza kama unataka kupeleka bidhaa Kenya, si ndio? Kwa hiyo itakurahisisha na wewe kushiriki vizuri. Very good. Kijana hapo, mwanafunzi.
Hicho kitu ni cha ukweli sana na ni cha muhimu, kwa sababu wafanya biashara wengi sana wanahitajika wafanye biashara, na kama hiyo tulivyosema muunganiko wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni muhimu.
Naam.
Mtu anaweza akatoka hapa akaenda Kenya akafika mpakani akatozwa hela nyingi. Hasa hiyo kama hiyo umuhimu ambao umetokea kumuunganiko hivyo, itapungua gharama kama ambavyo ilivyokuwa zamani.
Swala la kibiashara kidogo kwa kipindi hichi ambacho tufanye kipindi kilichopita nyuma kabla ya hii Trademark haijaja, mazingira kidogo yalikuwa yanakuja magumu kwa swala la kibiashara, kwa sababu kwa urahisi na maana inabidi kama ni biashara kutoka sehemu moja kwenda nyingine, inabidi kutengenezwe mazingira yatakayokuwa rahisi wafanyabiashara kufanya hiyo biashara kwa urahisi.
Serikali ndio ingeweza kufanya kama walivyokubaliana, lakini itachukua muda mrefu, na kama ulivyosikia hata akiongea yule mama kwenye TV tulimuona wa Trademark anajaribu kuzungumzia fursa. Kwa hiyo anamaanisha kwamba kuna vitu vingine ambavyo havitaweza kusubiri muda mrefu, ni vitu ambavyo tunaweza tukavifanya sasa hivi, na wao ndio wanakuja kuangalia sasa maeneo hayo. Kwa mfano alivyosema lile swala la kurahisisha njia ya kati ya barabara, Ambayo sasa inakuwa na muunganiko na bandari. Kwa mtazamo tu haraka haraka ukiangalia pale, hata serikali inafaidi kwa sababu tunahudumia nchi nyingi zilizofungwa, kina Kongo, kina Rwanda, kina Burundi, kina Zambia. Kwa hiyo inamaanisha kama watasaidia kukawa na mpango ambao kidogo ni mrahisi, ile kuflow kwa biashara ile, watu wetu watafaidika.
Flow.
Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nafikiria kinajaribu kuisaidia pia serikali, kwa mfano leo kuna huu ukwaju au unazungumzia ubuyu wetu ambao tunanunua huku mtaani tunakula,
I said juice ya ukwaju mimi naipenda sana.
Si mafuta, umeona mafuta ya ubuyu
ya ukwaju, mafuta ya ubuyu, na ubuyu, mafuta ya ubuyu
Una mafuta ya ubuyu?
nayo nyumbani.
hapo na ubuyu tu ule wenyewe ule. Hebu leo fikiria kama wewe unaupenda hivyo, Waganda je wakiupenda, watu wa Rwanda, hawa kina mama zetu ambao wanafanya sio biashara ya kusindika vitu kama hivi vikafikia kwenye zile wanasema viwango ambavyo vinatakiwa. Mimi nafikiri kuna umuhimu wa watu kama hawa kuja kuisaidia serikali, kwa sababu serikali yenyewe peke yake haitaweza, kwa sababu pia inahitaji kuwa na mambo ya fedha, mambo ya na sisi tunajua mambo yetu tena kama serikali mipango ni mingi. Kwa hiyo tunapopata mtu anayekuja tunasema asante Mungu, tunaweza tukasukuma.
I say hizi ni taasisi muhimu sana ambazo zinaweza kuwa chachu ya maendeleo katika hili jambo, kwa sababu tukiangalia wananchi wengi wa East African Community, amini hapa Afrika Mashariki, hasa tukiangalia kwa upande wetu wa Tanzania, hawana hii elimu sana sana kuhusu hii East African Community.
Especially hawa nanilii, yani wanaohusiana na hizi nchi za Afrika Mashariki kujitambua na kujua, je, wanavyoingia katika hiyo nanilii organization inawasaidia vitu gani.
Kitu kingine kama ushirikiano wa ulinzi, si ndio hivyo? Ushirikiano wa kupeana mawazo.
Nadhani kwa upande wa vyuo, mashule wangefundisha vizuri kuonyesha umuhimu wa East African Community ingekuwa vizuri. Kwa hiyo nadhani ni changamoto kwetu sisi kama Watanzania kuweza kuwaelimisha vijana na jamii kwa ujumla.
Katika sehemu za mipaka kulikuwa na kwanza misururu mikubwa sana ya magari, kwa sababu ukiuliza unaambiwa kwamba pengine vibali bado havijakamilika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani ni changamoto na pia ni msaada mkubwa kwa wafanyabiashara, na pia hata huyu msemaji wa Trademark amezungumzia swala la watu kuchangamkia fursa, kwa sababu sasa mipaka itakuwa iko wazi na ule urasimu utakuwa umeondoka sehemu za mipaka.
Yeah.
Ni nafasi kwa Watanzania au kwa Waganda, Wanyarwanda na Waburundi na Wakenya kuweza kuvuka mipaka na kwenda kufanya biashara katika nchi hizi ambazo kuna tayari muunganiko wa nchi hizi tano.
Nice.
Lakini pia katikati humu kutoka Dar es Salaam kwenda tuseme Kigali, huku katikati unakuta mapolisi wanasimamisha sana malori, kunakuwa na hizi way bridges, tunaita nini, mizani za barabarani. Malori yanakaa muda mrefu, kwa wafanyabiashara wanaingia gharama zaidi ya wale madereva kukaa pale, na saa zingine rushwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo trademark kuwepo kuondoa vile vikwazo visivyo vya ushuru vinarahisisha watu kupita. Biashara, lengo kubwa la biashara la mwisho kabisa, tunasema ultimate goal ni watu kunufaika, welfare ya watu iwe nzuri, mtu anapata faida nzuri, maisha yanakuwa marahisi, watoto wanaenda shule, taifa linakuwa.
Kwa hiyo tumeona bibi kwenye mada ya kwanza tumemaliza kwamba kwa kweli pamoja na kwamba shughuli inaendelea ya jumuiya na imeshasainia, tuko phase 2 common market, lakini bado taasisi kama Trademark ni muhimu kuondoa, sababu kwa wakati mwingine ukiangalia kwa juu kwa karatasi ni nzuri sana, tumeunganika ni, lakini ukishuka sasa huko pale mpakani una mzigo wako, kuna watu wanateseka, wanahangaika. Kwa hiyo shughuli zao za kuweza kurahisisha biashara, kufungua masoko na kujaribu kufanya urahisi katika biashara utasaidia maisha ya Tanzania moja kwa moja.
Na uzuri zaidi Watanzania waliopanda ndani ya Minibuzz wamefunguka, na wale ambao wanaotazama hiki kipindi sasa hivi wamefahamu kwamba Trademark kazi yao ni nini na wanataka nini na Watanzania wafanye nini. Kwa makini Mtanzania.
Yeah. Alright, tumefika mwisho wa mada ya kwanza, lakini sio mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza.